Jina la uweza la Yesu Kristo. Wastahili wewe kutukuzwa na kuhimidiwa, Alfa Omega, wa kwanza na wa mwisho, unayeyaita mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, nayo yakaja katika mdhihirisho. Ndiwe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, na mema na ya amani ukatutendea vivyo hivyo. Hii ni fursa nyingine kupitia nguvu katika neno. E Bwana, acha iwe ya kwamba kila mtazamaji na kila anayeambatana kutoka umbali wowote, mkono wako wa milele na uwe mkono wenye jawabu na suluhisho la kila dawa. Sikio lako lisilokuwa zito na lisikie, e Bwana, gusa maisha ya kila mmoja wao, na wewe ukawe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena pamoja kwa njia hii kupitia nguvu katika neno. Nami kama ilivyo ada, namtukuza sana Mungu wa wema wote kwa ajili ya familia yote ya ENCC mji wa Bwana na timu nzima ya Hebron TV na Hebron Media, ambayo kwa kila neema waliopewa na Mungu wanaiwezesha sauti ya nguvu katika neno kukufikia wewe kona yoyote na kwa njia ile unayoweza kuambatana nami katika fursa kama hii. Tumekuwako hewani kama nguvu katika neno kwa miaka kadhaa, miaka ya hivi karibuni ambako sasa tumeanza kuwa moja kwa moja kama hivi unavyoweza kuniona kwa ushirika wa moja kwa moja. Hili ni agizo la Mungu katika maisha yangu, kuwafundisha maarifa wateule wake walio katika Sayuni. Na hii ni kwa sababu wingi wa taabu na matatizo ya walio wengi huwa si katika matatizo yenyewe, bali ni kwa sababu wamekosa maarifa. Maandiko yanatupa ufahamu huu ya kwamba Mungu anajuta kwa sababu watu wake wamekosa maarifa. Ukikosa ufahamu, Mungu hana njia ya kukusaidia tena. Na hivyo basi, kama wewe ni mgeni kupitia nguvu katika neno, nikupe hakikisho la kwamba pumziko lako na salama yenye kukupa wewe majawabu yasiyo ya kupapasa itapatikana vivyo kwa kuambatana pamoja kupitia sauti ya nguvu inayokufunulia mafumbo magumu yaliyofichika katika maandiko. Naam, tumekuwa na mtiririko wa mambo kadha wa kadha hivi punde tangu tumeanza kunena juu ya nguvu katika neno. Siri zilizopita, vipindi visivyopungua 8, tumetoka kunena juu ya ukombozi wa kichwa chako. Kama unanipata kupitia Hebron TV, vipindi hivi vitakuwako huko online, waweza kufuatilia nawe utapokea mengi yatakayokupa kufunguliwa kwa kichwa chako. Na katika awamu hii tutakuwa na mtiririko wa vipindi vingine visivyopungua 8, na theme tunayokwenda nayo, title ya ujumbe tutakaokuwa tukienda nao kwa kina ni Fimbo ya Udhalimu, kamata moto na uteketee. Fimbo ya udhalimu. Fimbo ni nini hasa? Ni jambo lililo la tofauti, na aina ya fimbo ni jambo tofauti, na kuna namna ambayo hizo fimbo zinaweza kudhihirika katika maisha ya watu.
Maandiko yana mtiririko wa mengi yanayoweza kukueleza fimbo ni nini. Fimbo huweza kuchukuliwa kama ishara ya adhabu. Hii inapokuwa ni fimbo ya maonyo au ya adhabu, iwe inatoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu au kwa mzazi kwenda kwa mtoto, mahala ambapo maandiko yananena usimnyime mtoto fimbo, kwa sababu itaondoa ujinga kutoka katika moyo wa mtoto huyo. Na fimbo huweza kuwa ni mapigo pale anaponena ya kwamba atawapondaponda kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vinavyovunjwa vunjwa na fimbo ya chuma. Hiyo ni fimbo ya mapigo, fimbo ya adhabu, sio fimbo ya kuwa disciplined, lakini ni mapigo yenye kuangamiza. Kuna fimbo yenye maana ya kuwa na mamlaka. Huyu mtu ana mamlaka, mtu huyu anatawala. Ndiyo maana katika ulimwengu wa kifalme na mamlaka hata za kidemokrasia, kabla bunge halijakaa, kuna fimbo inayowekwa, na ile fimbo ambayo kwa Kiswahili kingine kilicho maarufu inaitwa siwa, ile ndiyo fimbo ya mamlaka. Haikai kwenye mkono wa mwanadamu mmoja kama mfalme, ila inamaanisha hii ni mamlaka ya fimbo waliopewa wananchi wa taifa hilo. Hiyo ni fimbo. Na kwa sura hiyo hiyo, fimbo hii ya mamlaka inaamua kwamba nini kiendelee katika maisha ya watu. Na hapa ndipo unapokutana na namna ya tofauti tofauti ya fimbo zilizoko katika maandiko. Na tazama, kuna watu waliokuwa na fimbo zilizoleta matokeo katika siku za maandiko. Na kusudia kuigusa fimbo ya udhalimu kwa kina chake katika vipindi hivi vinane. Unaipata wapi katika maandiko fimbo ya udhalimu? Ni katika Zaburi sura ile ya 125 mstari wa 3. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Hapa haitakaa inamaanisha haitaweza kulipiga fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakanyoosha mikono yao kwenye upotovu. Wenye haki wasije wakanyoosha mikono yao katika uharibifu. Hii inamaanisha nini? Ni katika wakati ambao fimbo ya udhalimu imepiga maisha ya mwenye haki. Mwenye haki anasarenda, anaacha mikono yake kunyooshwa katika uovu. Hapa ndipo unapokuta huyu ni binti aliye mtakatifu, amegeuka kuwa kahaba kwa sababu fimbo ya udhalimu imempiga. Huyu alikuwa kiongozi mzuri, mwenye mzigo wa kweli, wenye kuwasaidia watu, amegeuka kuwa fisadi, mwongo na mwizi. Fimbo ya udhalimu imekuwa juu yake. Huyu alikuwa mfanyakazi mwaminifu, amegeukaje kuwa mtu dhalimu kwa kiwango hiki? Huyu alikuwa ni mtu mwaminifu katika kila eneo, lakini sasa tazama yanayomzonga yamemfanya kuwa kitu cha tofauti. Mikono yake inagusa yale ambayo kwa hiari yake, utu wake, hadhi yake, utambulisho wake havikumpasa kuyagusa hayo. Fimbo ya udhalimu inapiga maisha ya watu na kuyafanya maisha ya watu hao wapoteze mwelekeo waliokuwa nao. Katika kipindi hiki cha kwanza nitagusa aina tano za fimbo katika maandiko, nami nitakueleza mambo matano ambayo ni fungu la mwenye haki na mambo matatu ambayo ni fungu la wadhalimu, na kisha tukutane katika kipindi kijacho cha Nguvu Katika Neno.
Tunapoongelea juu ya fimbo, ili tuenda katika fimbo ya udhalimu na wadhalimu wenyewe, kuna aina tofauti tofauti ya fimbo katika maandiko. Mara kadha wa kadha tafsiri ya neno ufito katika maandiko huwa ni neno lile lile fimbo. Tazama wakati Mungu anamwambia Yakobo, weka hizo fito katika maji, nawe uzichore alama zile ambazo hao wanyama watazaliana sawasawa na mistari hiyo. Na ndivyo ambavyo Mungu ananena na Yeremia kumuuliza, unaona nini? Naye anasema naona ufito, yaani fimbo iliyochanua, imetoa maua na imetoa matunda ya mlozi. Na Mungu anamwambia Yeremia, umeona vema, nami nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Katika kila namna ambayo utaona neno fimbo, tafuta kujua fimbo hii inawakilisha nini na kusimamia nini. Utatambua ya kwanza ambayo ningetamani kukuelekeza na kukushirikisha katika nguvu katika neno leo hii ni fimbo ya Yakobo. Fimbo ya Yakobo utaisoma katika Waebrania 11:21. Ndiyo, na katika Hosea 12:12 na mstari wa 13, maandiko yanatueleza Yakobo kwa kuchunga alipata mke. Israeli kwa mkono wa nabii aliondolewa katika taifa la utumwa. Tazama, kuna huduma ya kichungaji hapa na kuna huduma ya mkono wa nabii. Ya mkono wa nabii inawatoa kutoka katika taifa la utumwa, lakini huduma ya kichungaji kwa kule kuchunga alipata familia. Kwa hivyo hii ni fimbo inayostawisha familia, inaifanya familia kukaa katika hali iliyo njema ya ustawi na ya salama. Na tazama, kuna jambo lililo la kushangaza katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 21. Maandiko yanatuambia ya kwamba Yakobo aliwabariki watoto wake katika nyakati na saa zile za kuwa katika kitanda chake cha kifo, akawabariki watoto wake akiwa ameegemea fimbo yake. Ni fimbo hii ambayo Yakobo anasema, nalivuka kijito kile cha Yabok nikiwa sina kitu ila fimbo tu mkononi mwangu. Na ni fimbo hii ambayo maandiko yanasema alichunga ili apate familia. Na ni fimbo hii Yakobo anaiegemea leo hii akiwaita wanawe Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu za kiuno changu, lakini wewe ulivuka mpaka na kuondolea ukuu. Yusufu, wewe ni mche mchanga, umeruka ukuta, walengao shabaha za mishale walikulenga wakakupiga, lakini mkono wako umekuwa imara. Lawi na Simon, ninyi ni watu wenye hasira, moyo wangu hautaenda katika hasira yenu. Wakati Yakobo akibariki kabila moja kwenda nyingine, alikuwa akitenda haya, maandiko yananena akiwa ameegemea fimbo ya Yakobo. Kwa hiyo hii ni fimbo inayokuletea familia na ni fimbo ambayo inasimama kama ushahidi wa baraka inayotamkwa juu ya maisha yako. Hii ni fimbo ya Yakobo. Kuna fimbo inayojulikana vema kama fimbo ya Musa. Hii ni fimbo ya Musa, lakini mwisho wa yote ikaitwa fimbo ya Mungu. Na kazi ya fimbo hii ni kutenda ya ukombozi, that is the rod of deliverance. Mungu alikutana na Musa pale Sinai, naye akamwambia katika kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei, itupe hiyo fimbo chini. Naye Musa akaitupa chini, ikawa nyoka. Akamwambia mshike mkia huyo nyoka, akamshika mkia, ikageuka kuwa fimbo tena.
Naye Bwana anamwambia Musa, kwa fimbo hii ambayo nimekupatia, nenda kalikomboe taifa. Ni fimbo ambayo hapo kwanza ilikuwa ya Musa, na sasa Mungu ameitwaa na Mungu amempatia Musa tena. Kwa fimbo hii majeshi ya Farao yalipigwa. Kwa fimbo hii nzige walisambaratisha taifa lote la Misri. Kwa fimbo hii bahari ya Shamu ilitoa njia yake kwa ajili yao. Kwa fimbo hii Musa aliinua juu na taifa la Amaleki walipigwa mbele ya majeshi ya Yoshua. Hii ni fimbo ya Mungu ya ukombozi, ilikuwa mkononi mwa Musa. Aina ya tatu ni fimbo ya Haruni. Wakati ninapotafakari juu ya fimbo ya Yakobo na kutafakari juu ya fimbo ya Musa iliyo ya ukombozi, moyo wangu unabeba mzigo kwa ajili ya wote ambao wanauliza kila siku, e Bwana, uko wapi? Hata lini nami sitaiona baraka yako? Kama vile ambavyo Laban alishuhudia juu ya Yakobo, nilikuwa na mali kidogo, tangu umefika mali yangu imezidi kuwa kuu sana. Najua ya kwamba nimebarikiwa kwa sababu ya Mungu wako. Hivi ndivyo Mungu huyu aliyemtoa Yakobo kutoka sifuri na kuwa mtu aliyesheheni utele, awe ndiye Mungu atakaye kukumbuka wewe na nyumba yako yote. Naam, kama vile ambavyo Mungu aliitumia fimbo ya Musa kuwa fimbo ya ukombozi, Mungu huyu na afanye tembeleo katika kila eneo la maisha yako, nawe upewe ukombozi. Napenda watu walioimba wimbo Yesu ni fimbo, lakini tatizo langu katika wimbo huu ni pale wanapomfanya Yesu kuwa ni fimbo ya mkongojo ya kutembelea kama mtu aliyeelemewa. Lakini kama utamfanya yeye kuwa ni fimbo ya ukombozi, hii ina maana ya kwamba adui wenye nguvu kuliko wewe wataanguka mbele yako. Tatu, iko fimbo ya Haruni. Hii utaiona katika Hesabu sura ile ya 17. Fimbo ya Haruni inawakilisha nguvu ya ufufuo ndani ya Yesu Kristo. Maana maandiko yanatueleza kulitokea malumbano na mapambano, watu wanataka nafasi ya ukuhani, nao wakamuuliza Musa na Haruni, kwani Mungu hakutuokoa sisi sote? Ni sisi sote tumetoka Misri, na ni sisi sote tumevuka bahari ya Shamu vile vile, na ni sisi sote tuko chini ya nguzo ya wingu na nguzo ya moto. Mnacho cha ziada gani ninyi ambacho mnataka kujifanya kuwa wafalme kwa taifa la Mungu? Mungu akasema ni sawa, malalamiko yao nayasikia. Kesho mimi nitaonyesha ni nani niliyemchagua asimame katika madhabahu yangu. Waite wazee 12, kila mmoja wao aje na fimbo yake, aje na fimbo yake, nao waziweke hizo fimbo katika madhabahu ya Mungu. Kesho asubuhi mtakapokuja, mimi nitakuwa nimechagua ni nani atakayesimama madhabahuni pangu kama kuhani wa kuniwakilisha, wa kuwawakilisha watu mbele zangu. Na tazama, wakaweka fimbo zao, fimbo 12, kila fimbo kwa mzee ambaye ni kichwa cha kabila moja ya Israeli. Kulipokucha asubuhi, fimbo ya kabila ya Lawi iliyokuwa imeshikwa na familia ya Haruni, maandiko yanasema ilikuwa imechipua, imechanua na imetoa maua. Na tazama, maandiko yanatueleza hakukuwako na malumbano tena, hakukuwako na mabishano tena. Na Mungu akamwelekeza Musa mahala pa kuiweka fimbo hiyo, ikawekwa ndani ya sanduku la agano. Wale tunaosoma maandiko tunaelewa ndani ya sanduku la agano fenicha iliyokuwa na thamani inayowakilisha uwepo wa Mungu katika hema ya jangwa na hekalu.
Ndani ya hii sanduku la agano kulikuwa na mbao mbili za amri 10, na kulikuwa na chungu cha dhahabu cha mana isiyoharibika, na kulikuwa na fimbo ya Haruni. Hii ilikuwa fimbo kama fimbo nyingine zozote ambazo ungezijua, fimbo iliyokauka, fimbo iliyochongwa vizuri, fimbo ambayo haina maganda yake wala haina matawi. Ni fimbo, na fimbo ile ilichanua kwa ghafla, na fimbo hii ikatoa maua. Hii inakueleza nini juu ya fimbo ya Haruni? Ni nguvu ya ufufuo ambayo inakaa ndani ya uwepo wa Mungu. Hii ikiwa na maana ya kwamba katika uwepo wake hata yale yaliyokufa, iwe ni viungo vilivyokufa, iwe ni kazi zilizokufa, iwe ni tumbo lililokufa, iwe ni vipawa vilivyokufa, iwe ni ufahamu uliokufa, utapata ufufuo kwa nguvu ya ufufuo ndani ya uwepo wa Mungu. Hii ni fimbo ya Haruni. Katika uwepo wake Mungu akupe kuona nguvu ya ufufuo, na ufufuo huu kayafufue yoyote yanayotaka kufa katika maisha yako. Nne, hii ni fimbo ya mchungaji. Hii ni ile tunayoiita the shepherd's staff. Zaburi sura ile ya 23 ni zaburi maarufu. Wengi wanaweza wasielewe kuwa ndiyo Zaburi ya 23, lakini ni jambo lililo dhahiri kwa watu wanaosikia kuimba wimbo, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Naye ananena, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema na fadhili za Bwana vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyuani mwake milele. Kinachompa faraja huyu ambaye ni kondoo anayeandika zaburi hii ni Daudi, na Daudi kama mchungaji anajua tegemeo la kondoo. Yeye ni mchungaji aliyejua kuchunga kondoo, na sasa katika nafasi ya zaburi hii yeye ni kondoo anayemtegemea mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Ananena liko gongo lake na iko fimbo yake, ananena hivi vinanifariji. Gongo ni kwa ajili ya kuwapiga mbwa mwitu, mbweha na kila namna ya simba na dubu. Na fimbo ambayo ni the shepherd staff, hii ni kwa ajili ya kuwaongoza na kuwaondoa kondoo wanapotumbukia katika mtaro au katika mashimo. Hii fimbo itawaondoa na kuwaongoza katika njia zilizo sahihi. Hii ni fimbo ya mchungaji. Tazama, nitakapokuwa nikienda kwa kina kuhusiana na fimbo ya udhalimu, moja ya mambo nitakayogusa ni juu ya fimbo ya udhalimu, kuyapiga maisha ya watu na kuyaondoa katika mtiririko, katika mwelekeo ulio sahihi. Na kwa sura hiyo, wakati unarejezwa katika mwelekeo ulio sahihi, fimbo inayohitajika ni fimbo ya mchungaji. Leo hii nanena na maisha ya kila aliyepotea umbali wowote. Mungu anayeweka sauti ya mchungaji kinywani mwangu na akurejeze wewe katika njia zile za uzima wa milele. Yeye asiyelala, asiyesinzia, na aweke wangojezi katika njia yako na mapito yako. Fimbo ya mchungaji ikakulete mahala pa njia na reli ya yaliyo sawa. Na aina ya tano inayotupa ajenda ya mengi ya kuongelea katika vipindi hivi vinane vya fimbo ya udhalimu, ndiyo fimbo ya udhalimu ambayo tumeisoma habari yake katika Zaburi 125 mstari wa 3. Hii ni fimbo ya udhalimu Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 25, Paulo ananena moja ya taabu na mateso aliyoyapitia ni kupigwa na bakora, kupigwa na fimbo. Nayo ilikuwa ni mateso ambayo hakustahimili. Anapoorodhesha kwamba nilikuwa katika njaa kwa muda mrefu, katika kufunga kwa muda mrefu, nimepigwa mapigo 40 kasoro moja mara 5, nimevunjikiwa na jahazi, nimekabiliwa na mashitaka na ndugu wa uongo wanaotafuta kuiangamiza maisha yangu, lakini pia kupigwa na fimbo ya udhalimu. Hii mara zote maandiko katika Biblia ya Kiswahili yanaita bakora. Ndivyo katika Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 22 na wa 23, waliwakamata Paulo na Sila, waliwapiga kwa fimbo ya udhalimu, wakawapiga kwa mapigo mengi. Maandiko yananena mapigo mengi, wala sio 40 kasoro moja, wala sio mapigo ya adhabu inayoweza kukadirika. Ni mapigo mengi ya hovyo hovyo, wakiwa wamechuruzika damu na kuvimba, wakawatupa katika chumba cha ndani cha gereza. Paulo hakuruhusu fimbo ya udhalimu kumwamulia kesho yake. Paulo na Sila walianza kuimba na kumsifu Mungu. Walimwabudu Mungu, wakamtukuza Mungu, na mbingu zikaingilia kati maisha yao. Fimbo ya udhalimu haikupata matokeo yake juu ya Paulo na Sila. Ni maombi yangu kwa Bwana siku hii ya leo kupitia nguvu katika neno, kwamba fimbo yoyote ya udhalimu iliyowahi kuyapiga maisha yako, fimbo hiyo isipate matokeo yake kwa namna yoyote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia ya kwamba fimbo ya udhalimu isije ikatua katika fungu la wenye haki. Fungu la wenye haki ni nini hasa? Jambo la kwanza, unapotazama Zaburi 26 mstari ule wa 6, fungu la wenye haki, maandiko yananena juu ya urithi ulio mwema, na hapa namaanisha a good heritage. Kile tunachokiongelea a good heritage ni tofauti na kunena inheritance, a good inheritance. Mtu huweza kurithi mema yanayotoka kwa watu. Hiyo ni inheritance. Unarithi gari, shamba, nyumba, fedha kwenye account, unarithi vitu. Hivyo ni vyema kuvirithi kwa namna moja au nyingine. Lakini tunapoongelea a good heritage kwa maelezo ya Zaburi 26 mstari wa 6, hii ni utambulisho unaohusu utu wako mwenyewe. Huu ni utambulisho unaonena wewe ni nani. Ananena, nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Tazama, urithi wa huyu mtu anaonena hapa, kile ninachokiita good heritage ni kule kuwa na mikono iliyo safi. Hili ni fungu la mwenye haki. Tunapoongelea utambulisho wako, ndio wewe mwenyewe. Hii ndiyo sababu kama umezaliwa kutoka katika familia ya kifalme, kukiwa kuna mali, kukiwa kuna fedha, ni jambo tofauti. Lakini kuwa wewe ni mwana wa nani ni urithi wa utambulisho unaopata, tofauti na urithi wa fedha na mali. Fungu la wenye haki ni utambulisho unaotokana na mwenye haki mmoja, Yesu Kristo. Kwa yeye unahesabiwa haki, Kwa yeye hatia zako zinafutwa. Kwa yeye maisha yako yanaanza upya. Kwa yeye maandiko yananena dhambi zako zinatupwa mbali hata zikumbuka tena. Na kwa sura hiyo, wakati wowote tunaponena fungu, fimbo ya udhalimu inapiga fungu la mwenye haki. Maana yake inamuondoa mwenye haki kutoka katika karakta, katika utambulisho, katika urithi wa yale ambayo ndiyo hasa fahari ya kuwa yeye ni nani. Mara nyingi katika ulimwengu ule wa kijamii na ulimwengu ule wa kiraia, tunamaanisha katika ulimwengu wa jamii za kiraia, tunaita tunu za taifa. Hakuna mtu anayeweza kuinunua amani, hakuna mtu anayeweza kununua mshikamano, hakuna mtu anayeweza kununua upendano wa kweli, hakuna mtu anayeweza kulipia gharama ya mashirikiano, kwa sababu hapa inamaanisha kila mwanadamu anamhitaji mwingine. Yule aliye juu hangewahi kuwa juu kama hakuna walio chini. Kwa hiyo walio chini wanakufanya wewe uwe juu. Yule aliye nacho hana vyote isipokuwa anategemea msaada wa wale wasiokuwa nacho. Hii ndiyo maana wewe unazo fedha, wewe unayo kampuni, wewe unazo kazi, na ili kazi hizo ziendelee unahitaji waajiriwa. Na hao waajiriwa hawana kampuni, hawana mashirika, hawana hiki, wanahitaji ajira. Kwa hiyo hapa kila mmoja anamhitaji mwenzie kwa thamani yote. Hivi ni zaidi ya fedha na mali. Tunaponena habari ya urithi wa fungu la mwenye haki, ni vitu ambavyo fedha na mali haviwezi kukununulia, haviwezi kulipia. Leo hii, saa hii, Roho wa Mungu wa neema na rehema, na awe Roho wa Mungu atakayefanya tembeleo kwa maisha yako, akupe wewe fungu la urithi ulio mwema. Jambo la pili, fungu la mwenye haki ni lipi? Sawasawa na waraka wa tatu wa Yohana katika sura yake ya kwanza mstari wa pili. Fungu la mwenye haki ni kupokea uponyaji, ni kupokea afya njema na kupokea maisha marefu. Ananena, mpendwa, natamani ufanikiwe sana kama roho yako nayo ifanikiwavyo, na kuwa na afya yako njema. Mambo matatu nagusa hapa. Uponyaji ni kama ulikuwa mdhaifu unayeumwa. Afya njema maana yake ni kuwa na afya isiyokutana na magonjwa. Na tatu ni kile tunachokiita maisha marefu. Maisha marefu, longevity or long life. Maisha ambayo hayajakatizwa utotoni, hayajakatizwa katika ujana, na hayajakatizwa wakati mema yako ndiyo kwanza yanawasili. Tunaponena uponyaji, maandiko yanaita huu ni mkate wa watoto, chakula cha watoto mezani. Unapokuwa dhaifu katika eneo lolote, nawe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uponyaji ni fungu lako. Katika eneo lolote lililoitwa wewe ni mdhaifu, wewe ni mgonjwa, wewe una chochote kilicho mshale wa madhara, iwe katika kifua chako, iwe katika damu na nyama ya mwili wako, iwe katika tumbo lako, iwe katika kichwa chako, iwe katika mifupa yako, iwe katika moyo wako, iwe katika figo zako, iwe katika eneo lolote toka utosi hata unyayo wa miguu yako, kupitia nguvu katika neno sahihi, mguso wa mkono wake wa milele wenye kuleta uponyaji na uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Na tunaponena kutoka kwenye kuponywa kuna afya njema, ni jambo lililo dhahiri. Mtu akiponywa inamtukuza Mungu, lakini inamtukuza Mungu zaidi ukikaa ukiwa na afya njema kwa kadri unavyoishi. Uwe na nguvu zako, uwe na afya njema kwa kadri nchi inavyodumu. Na unakuwa na afya njema kwa kiwango kinacholeta maisha ya mtu anayeishi maisha marefu. Hili na liwe fungu la baraka juu yako. Yeye aliyeweka ahadi akasema, nitakutwaa, utaenda katika njia ya watu wote katika umri mtimilifu, na idadi ya siku zako nitaikamilisha. Pale ambapo ufunguo wake uko katika kumtumikia Bwana Mungu wenu. Tangu siku hii ya leo, ufunguo huu unapotenda kazi juu yako, kitisho chochote cha kongwa na roho ya mauti kifagiliwe mbali katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile la tatu, fungu la wenye haki ni nini? Ni maisha ya ustawi na kufanikiwa. Maisha ya ustawi yanayofanikiwa vya kudumu. Na hapa ndipo Mungu anaposema, nitakubariki ukiwa shambani, nitakubariki ukiwa mjini, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Nawe utakuwa juu tu, kamwe hautakuwa chini. Nafurahia usemi huu katika Kumbukumbu 28 anaponena utakuwa juu tu wala hautakuwa chini. Wako wanaosema maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa hivyo jiandae, leo hii uko juu, kesho utashuka tu. Kama uko katika agano la Mungu, Mungu anajua kuwainua walio wake. Kesho yako inatazamiwa iwe bora kuliko jana yako. Haipasi kesho yako iwe mbaya kuliko jana iliyopita. Hili ni agano la Mungu kwa hao wanaomtumaini yeye. Ananena ustawi endelevu, ananena kufanikiwa kunakoendelea. Utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Mara nyingine nimenena katika ujumbe niliyouita utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia, kwamba Mungu alimpenda akamthamini mwanadamu kwa kiwango ambacho wakati wanyama wengine wote wameumbwa na mikia, Mungu hakumuumbia mwanadamu yoyote mkia, akiwa anamaanisha kwamba kila mwanadamu amekusudiwa awe kichwa. Kuwa kichwa ni nini? Ni kuwa wa kwanza. Kuwa kichwa ni nini? Ni kuwa wa mbele, sio wa nyuma nyuma. Kuwa kichwa ni nini? Ni kuwa mtu wa heshima na hadhi na sio wa kufedheheka. Ni maisha yanayostawi na kuendelea. Nne, fungu la wenye haki ni nini? Ni amani, furaha na Roho Mtakatifu ndani yako. Hii ni Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Amani, furaha na Roho Mtakatifu ndani yako. Tunaponena juu ya amani na tunaponena juu ya furaha, amani hii ni amani inayowekwa ndani yetu na Roho Mtakatifu. Ni amani inayopita lugha kutamka. Hii inakuwa ni kama sindano ya ganzi katika jeraha ya moyo inayokuwa imempiga mtu. Hapa ndipo unapoweza kushangazwa na mtu anayepita katika mambo magumu na mazito, lakini mtu huyu ndani yake ana amani, ana utulivu. Mtu huyu hajapandwa na presha, mtu huyu presha haijamshuka, mtu huyu analala usingizi wa amani na anaamka na amani. Amani hii sio kama ulimwengu utoavyo. Amani hii ni amani ya Roho Mtakatifu. Na tunaponena furaha, hii ni furaha ambayo tunaita the joy of the Lord. Sio furaha kwa maana ya happiness.
Mtu anaweza kuwa a happy person kwa sababu umeshinda ile tuzo, umepata ile contract, umepata yule mume, yule mke uliyekuwa unaomba, unatarajia ukutane naye, umepata gari lile kwa namna ambayo hukutazamia, umejenga ile nyumba ya ndoto yako, na mara nyingine vyote vikikwama, hata unaenda kwa macomedian ili tu kusudi wa kuchekeshe chekeshe usikie some sort of happiness. Hiyo ina ukomo wa mahala pafupi, kwa sababu ni furaha inayokuja kutokana na vile unavyovipata au unavyoviona. Na hapa ndipo mahala watu wengine huweza kuishia kutafuta furaha hii kwa makahaba, katika ulevi, na au kupotelea katika ulimwengu wa vitu wanavyodhani vinawa entertain, lakini vinapoteza uwezo wao wa kuwa productive kwa upande mwingine. Lakini furaha ya Bwana ambayo ndiyo nguvu yetu, that joy of the Lord, ni furaha ambayo haiji kwa sababu ya vitu na haiondoki kama vitu havipo. Yenyewe inabubujika siku zote. Sasa fikiri hapa, uko na hiyo amani ambayo ni shalom, na uko na furaha ya Bwana ndani ya Roho Mtakatifu. Fimbo ya udhalimu huwa inapenda kupiga amani ya watakatifu na inapenda kupiga furaha yao. Kwa nini? Kwa sababu katika furaha ya Bwana huko ndiko kuliko nguvu yako. Jambo lile la tano ni nini hiki tunachokiita fungu la wenye haki? Ni heshima na maisha ya hadhi. And this is honor and dignity. Kuna maisha ya heshima na hadhi, maisha ambayo Mungu ndiye anayekupatia hayo. Tunaponena maisha ya heshima na hadhi tunamaanisha nini? Kuna mambo ambayo haitazamiwi yatoke kinywani mwako. Sio tu kwamba haitazamiwi na mbingu, hata wewe mwenyewe haikutazamii, utazamii yatoke kinywani mwako, na wanaokuzunguka wanakukadilia, wanajua kwamba kukiwako na makosa ya kunena hayawezi kuzidi haya kutoka kwa huyu. Kuna mambo ambayo haitazamiwi yawe ni mambo yaliyo sehemu ya mavazi yako, kwa kuwa mavazi ya mtu baradhuli yanaeleweka na mavazi ya mtu mwenye haki yanaeleweka. Kwa wewe unayejiuliza anaongea nini huyu, ndiyo inaeleweka vema kabisa. Hii ndiyo sababu hata mara nyingine unaweza kwenda uhamiaji tu hapa wakakuzuia nje kwa sababu ya jinsi ulivyovaa. Utakasirika, lakini hii ni regulation kwamba huwezi kuingia humu ndani na mavazi hayo. Rudi kabadilishe au nunua mengine uvae. Utamkuta daktari kama daktari akiwa amevaa kama fundi makenika, anajua kabisa kwamba daktari huyo hutataka kuguse hata kama ni bingwa wa dunia yote. Kwa hivyo inakwambia nini? Ni fungu linalonena kuanzia utu wake wa ndani mpaka wa nje, kwamba mtu huyu ana heshima ambayo uwepo wa heshima uko juu yake, lakini maisha ya hadhi yanayomwandama, maisha ya hadhi yanayomwandama. Fungu la wadhalimu ni nini hasa? Ni nini tunachokiita fungu la wadhalimu? Sawa, fimbo ya udhalimu inapiga fungu la wenye haki, lakini je, wadhalimu wenyewe hawana fungu? Wadhalimu wana fungu lao. Fungu la kwanza la wadhalimu, na kueleza mambo matatu ambayo ni fungu la wadhalimu, Zaburi sura ya 11 mstari wa 6. Hili ni fungu la mtego na ghadhabu itokayo kwa Bwana, the snare and horrible tempest, hali ambayo tunaiita ghadhabu ya Bwana ambayo haizuiliki. Amos ananena ni moto na kiberiti, Vinapowaka hakuna anayeweza kuizuia. Tunapoongelea mtego, yani the snare, tunamaanisha nini? Huyu anaweza kuwa kwenye harakati ya kuweka mitego kuyanasa maisha ya wengine, lakini mitego ile anayoitega inaishia kuyanasa maisha yake mwenyewe. Huyu ni mtu kama Hamani ambaye anaandaa mti wa kumwangika Mordekai, na mwisho wa siku mti ule ule anaangikwa yeye mwenyewe. Huyu ni mtu kama Balaamu anayemwambia Balaki, peleka makahaba kwenye kambi yao, wawekee mtego watu hawa. Mungu wao ni Mungu mtakatifu, atakasirika, atawaua watu wake mwenyewe, na wewe utakuwa umepata ushindi usiokuwa na mapambano. Ni fungu la wenye haki linalopigwa na fimbo ya waovu, lakini fungu la waovu linapigwa na Mungu mwenyewe. Mungu akamwambia Musa, mnapoingia katika nchi ile ya Moabu, msisahau kumuua Balaamu, msisahau. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yananena aliwaloga Israel, akatenda yasiyofaa. Aliwaloga wakalogeka? La hasha. Mungu alikuwa ngao yao, Mungu alikuwa nguzo yao, lakini aliwawekea mtego na Israel wakajikwaa. Watu 24,000 walikufa kwa siku moja kwa sababu ya kosa lile la Balaamu na yale aliyowatendea Israel. Kwa sura hiyo, mitego inawaandama, inawanasa, inawachukua mateka wadhalimu, kwa sababu hufurahia kuweka mitego kwa wengine. Fungu la wadhalimu ni nini? Jambo la pili ni anguko la ghafla, majanga ya ghafla na mauti ya ghafla. Hii ni sawasawa na Mithali 21:12 na Mithali 3:25. Majanga ya ghafla, the sudden calamities, sudden death. Na mara zote watu hawa wanakutana na kila aina ya anguko la ghafla. Walidhani wako juu, walidhani wamekaa mahala pa kiti cha enzi, walidhani wametawala vyote. Tazama wale ambao wanaweza kufuatilia yale yote ya watu kama kina Hitler, namna ambavyo ametengeneza jeshi lake mahiri na makini kabisa, amepiga mataifa kadha akayatiisha chini yake, na mwisho wa yote mtu huyu anaishia kuwa chini ya mahandaki, na mtu huyu anaishia kuchukua risasi na kujipiga mwenyewe. Oh, ni mwisho wa kila aliye dhalimu, kila namna ya kile tunachokiita udhalimu na fimbo hiyo ya wadhalimu ni anguko kutoka alikokuwa ameinuliwa, kutoka alikojiinua mwenyewe, kutoka kiti cha enzi ambacho alitamani pengine akae juu ya kiti cha enzi cha dunia yote. Anguko la ghafla, kifo cha ghafla na majanga ya ghafla. Leo hii dunia inaweka taratibu na sheria ili kuhakikisha kwamba hayatokei yale aliyosababisha mwanadamu mmoja, kwa sababu mwanadamu huyu alileta majanga. Wanadamu kwa mamilioni walipotea, zaidi ya wanadamu milioni 60 ndani ya vita moja wamepoteza maisha kwa sababu ya maamuzi ya mwanadamu mmoja ambaye hakusikia la mtu yoyote. Ni anguko litakalompata ghafla, na linapompata ghafla anguko hili, mtu huyu ambaye ni dhalimu hatainuka. Wala tuongei udhalimu ule ulio katika kiwango cha dunia, hata kama ni udhalimu ulio katika kiwango cha taifa, uwe katika kiwango cha mji, uwe katika kanisa, uwe katika familia, au katika jamii. Udhalimu ni udhalimu ambao Bwana ameuwekea moto wa ghadhabu yake kuanguka kwa ghafla. Jambo la mwisho, fungu la wadhalimu ni kukutwa na migandamizo na hofu ya ghafla. Zaburi 48 mstari ule wa 22. Ni hivi karibuni nilipokuwa nimekaa mezani pangu na kijana ambaye ana hali ya hofu na ana hali ya kuwa oppressed, ana hali ya kukosa utulivu, hawezi kufumba macho apate usingizi. Kwa nini? Kwa sababu amejihusisha na maisha ya watu walio ni wakabaji na wanyang'anyi. Na moja ya siku wakiwa hawako katika mpangilio wa kwenda kufanya tukio la kukaba na kupora, walikuwa wametoka kwenda kutazama michezo uwanjani, na jioni moja mwenzao akashikwa na tamaa, kwa kuwa ndiyo kazi yao, akapora na wakamkamata. Wakati wao wakiwa wanakimbia, raia wakamkamata na wakamuua na kumchoma moto. Amebaki akiwa traumatized, hana namna ya kuwa na nafsi yake yeye mwenyewe. Ana hofu, ana mashaka, yuko oppressed na ana hofu kwamba nini kinaweza kufuata. Nami nikamwambia hii ni sauti ya damu inakulilia. Sijasahau katika moja ya nyakati ambazo huyu ni kijana alikuwa ni miongoni mwa majambazi kwa miaka kadha. Moja ya siku walifanya tukio, naye alienda, walikuwa wanapora mahala, ni yeye aliyefyatua risasi iliyompiga mlinzi, na huyu mlinzi alilia kilio kikubwa, na kilio kikubwa, huyu mlinzi alipokuwa anaanguka chini akakata roho. Sauti ya ile damu ilimlilia huyu kijana, akawa hawezi kulala, hawezi kutulia. Wakamchukua wakampeleka mpaka Malawi, wakampeleka kwa mganga wa kienyeji, wakamchanja chanja na kumwogesha na mavitu, wakasema hataisikia tena hiyo sauti. Nao waliporudi akasikia hiyo sauti kama imeongezeka kwa makali. Huyu kijana alichukua kamba akaamua kujinyonga kwa sababu hawezi kuishi akastahimili sauti ile ya vilio. Na alipokuwa amejinyonga na kujitungika kabisa, ni mama yake mzazi aliyeingia akaenda kukata hiyo kamba. Mama yake ni mtu anayemcha Mungu. Alilia akishangazwa, hakuwa anajua mwanawe anakabiliwa na nini, lakini alikuwa amepotea kabisa. Hali yake akiwa ameshajichafua, hana ufahamu wa chochote kinachoendelea na hakuna pumzi ndani yake. Kilio cha huyu mama kilifanya pumzi yake irejeshwe, na anaporejeshwa alikuwa kama mtu asiyekuwa na akili timamu. Na anakuja mbele ya meza yangu ananieleza kisa hiki kwa machungu makubwa, kwamba kitu nilichokuwa natamani ni kuona sauti ile hailii tena masikioni mwangu. Nami nikamwambia sauti ya damu huwa haiwezi kunyamaza isipokuwa kwa sauti nyingine ya damu. Ni mpaka pale ambapo damu ya mwana kondoo Yesu inaweza ikaingilia kati kukurehemu, kukuosha. Kando ya hivyo, damu inanena daima. Anayeua lazima auawe, anayemwaga damu lazima damu yake itamwagika. Kwa sura hiyo, roho iliyokuwa inakusukuma lazima uondoe uhai wako. Ni sauti ya damu inadai haki itimizwe juu yako. Hivi ndivyo tunavyoita fungu la wadhalimu. Ni hali ya hofu, kuwa oppressed, kuwa na mashaka mpaka yatakapowazonga na kuwamaliza kabisa. Title ya ujumbe wetu ambayo ni ndiyo inayobeba theme ya vipindi hivi vinane ni Fimbo ya Udhalimu, kamata moto uteketee.
Kipengele cha kamata moto uteketee, haya ni maombi yanayomaanisha kuita ghadhabu ya moto wa Mungu. Kabla sijaomba kwa ajili ya awaye yote, kwamba fimbo ya udhalimu isiwe juu ya fungu la awaye yote. Hii na iwe fursa yako wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fungua moyo wako na kusihi kwa kila rehema na neema ya Mungu. Tamka nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Asante kwa kuniosha, kunitakasa na kunikubali. Katika jina la Yesu, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Kila mmoja anayeambatana nami kupitia Nguvu Katika Neno, kwa imani weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, ndivyo ilivyonenwa katika kumbukumbu za chuo chako, Zaburi 125 mstari wa 3. Bwana, fimbo ya udhalimu na ivunjwe, fimbo ya udhalimu na ikamate moto, fimbo ya udhalimu na iteketee katika jina la Yesu Kristo, iteketee. Wala mwenye haki asinyoshe mikono yake katika yale yasiyofaa. Fungu lake liwe salama, fungu lile la heshima, fungu lile la uponyaji, fungu lile la urithi wa yaliyo mema, fungu lile la hekima, fungu lile la furaha, amani na maisha marefu, fungu lile la heshima na hadhi lilindwe, likae salama. Acha iwe ya kwamba kwa fimbo yako wewe, e Bwana, kila kilicho nguvu ya udhalimu na wadhalimu vivunjwe na kupondwa pondwa kama vyombo vya udongo vinavyovunjwa vunjwa kwa fimbo ya chuma. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, kwa mafuta ulionipaka na nena kama mzee Yakobo naye alivyonena kwa fimbo yake akawabarikia uzao wake wote. Na tamka juu yako kwa jina lako wewe Yesu Kristo, fimbo ya wokovu, fimbo ya baraka, fimbo ya uponyaji, fimbo ya ulinzi, yeye apewe hali ya salama, apewe amani anayoitazamia, apewe ustawi anaoungojea, apewe heshima anayokuamini kwayo. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, hata ikawe ya kwamba yale yote yaliyo jumla ya amani, yaliyo shalom yako Kristo, yaliyo furaha yako Kristo, yakadumu kuwa katika maisha yake pande zote. Mpe shuhuda zitakazonena daima ya kwamba mikono yake haikuondolewa katika njia ya makusudi yako kwa sababu ya fimbo ya udhalimu. Tangu siku hii ya leo, na yapishanisha maisha yake na kila fimbo ya udhalimu katika jina la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ambatana nami katika kipindi kijacho cha Nguvu Katika Neno, tunapoendelea na mtiririko wa fimbo ya udhalimu ikamate moto na kuteketea. Hadi wakati mwingine, shalom.